Tume ya Huduma ya Polisi Kenya imeanza mchakato wa kufanyia marekebisho sheria za kuwachagua na kuwaajiri makurutu kuhudumu katika idara ya polisi. Tume hiyo imeandaa vikao vya umma kukusanya maoni kuhusu sheria hiyo mpya kabla ya kuwasilisha bungeni kupitishwa kuwa sheria rasmi. Vipengee vipya kwenye sheria hiyo inaweka shughuli ya kuwachagua makurutu katika viwango vitatu. Kwanza, utahitajika kutuma maombi ya ajira baada ya nafasi kutangazwa na watakaofuzu kuorodheshwa. Pili, itahusisha kukagua vyeti vya masomo na stakabadhi muhimu pamoja na ukaguzi wa kimwili, na kisha awamu ya tatu itakuwa kukaguliwa kiafya na kuingia kambini. Shughuli hii kabla ya kuingia kambini itafanyika kwa kipindi cha miezi 4, siyo muda mfupi kama ilivyo kwenye sheria ya mwaka 2015, huku mchakato mzima ukifuatiliwa na waangalizi huru kutoka nje ya idara ya polisi ili kuendeleza uwazi. Hapa ni Nicholas Chelulot, kamanda wa polisi kaunti ndogo ya Mvita.
Nataka kushukuru kwamba wananchi wamepeana views zao kwa amani, na tunatarajia kwamba recruitment ile itakuja itakuwa ni recruitment sawasawa kulingana na views yao, na ile vitu watakuwa wamesema itaangaliwa, alafu kama iko marekebisho irekebishwe.
Hata hivyo, wawakilishi wa mashirika ya kijamii na yale ya kutetea haki za binadamu wamekosoa shughuli hiyo wakisema imekiuka kanuni kadhaa, ikiwemo umma haukupewa nakala za sheria hiyo kwa wakati ufaao na haiko mitandaoni. Zedekia Adika na mwenzake Peter Kiama wanatishia kutafuta zuio la mahakama ikiwa tume hiyo haitatoa nafasi ya kutosha kwa umma kuhamasishwa na kutoa maoni yao.
Ukiingia hapa ndani 99.9% ya wale ambao wanashiriki hawana copy ya hizi regulations, na kwa hivyo wana participate from a point of ignorance to a large extent, and that's a huge grievance for us, that public participation starts with giving the document for people to read. But in this particular case, we were denied the document. And that's why Wakili is saying there's a basis to go to court if they don't extend the deadline and take this as public participation.
The deadline needs to be extended, and we have told them that do this within the next 1 week so that you extend it. Some people can provide views virtually through emails. Others, you should also create a forum, an online forum, where especially the youths can provide their views. As a matter of national importance, the question of the quality and the suitability of a police officer is one that we will not leave to anybody. If they fail to hear our voices on that recommendation, we will take all this process to court.
Waliofika katika kikao hicho wamepongeza baadhi ya marekebisho huku akisisitiza umuhimu wa afya ya kiakili kuangaziwa na vijana wakihimizwa kujihusisha na masuala ya muhimu ya sheria kama anavyoelezea Zulekha Shaban.
Lakini pia sikupenda vijana hawakujitokeza kwa wingi katika hili swala la maoni ya police service. Mimi pia nimewaomba ikiwezekana waeke siku maalum kwa sababu vijana mtazamo wao na polisi.
Kuchukua watu tu kwa kuangalia miili yao na afya zao peke yake haitoshi. Cha muhimu zaidi hapa ni kuangalia mental yao, the mental wellness.
Tunaona kwamba ni vizuri pia wamesikiza maoni yetu ambayo tumetoa kwa miaka mingi kwamba recruitment ya polisi isifanyike kwa siku moja, maanake makosa mengi yamefanyika. Wamependekeza kwamba ifanyike katika kipindi cha miaka minne, I mean, miezi minne, sorry, lakini sisi tupendekeza kwamba iwe katika kipindi cha miezi 6. Tume hii ikuwe ndio independent human resource function ya National Police Service. Namba ya pili ni kwamba iweze ku take control ya promotions, recruitment, transfers, kwa sababu maofisa wengi wanalalamika.
Shughuli ya kukusanya maoni imeandaliwa katika maeneo mengine ya nchi, tume hiyo ikijaribu kufutilia mbali makosa ambayo yameonekana katika sheria iliyopitishwa mwaka 2015. Nikiripotiwa COCOFM kutoka Mombasa, mimi ni Collins Adede.
COCOFM, ladhayapwani.